Kwanza mimi nimefurahi sana kufika hapa Korogocho. Wangwana wa Comgreen hoye. Mimi kwanza nataka niseme asante sana. Mnajua nilikuwa hapa mwaka hiyo ingine na nikawaambia hii mto wa Nairobi River lazima tuishughulikie, si namna hiyo? Hapo katikati tukakubaliana ya kwamba wakati kazi hii tunaipanga, ikaja tena mafuriko na ikatuletea maafa makubwa. Mnajua tulipoteza watu karibu 42 katika mto huu, ni kweli ama si kweli? Na wananchi familia 22,000 zikatolewa hapa kwa sababu ya mafuriko, na tuliwaambia ya kwamba tutawapatia makao mbadala, na saa hizi nikiongea na nyinyi tayari tumeanza kupanga na huyu muungwana Charles vile tutajenga manyumba ya social housing, kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Sasa hiyo advertisement tumeshaweka tayari, na leo tumefika hapa kwa sababu mambo ya climate works, hii mambo ya mazingira, unajua ya kwamba dunia mzima kuna tatizo kubwa ambayo inahatarisha maisha ya watu duniani, mambo ya climate change. Tunatoka kwa kiangazi tunaingia kwa mafuriko. Hapa katikati maisha inapotea, manyumba inabomoka, tunapoteza mifugo, tunapoteza mali, tunaharibu mambo mingi. Sababu hiyo tumesema kama serikali kuungana na dunia mzima kwa jambo la climate change. Sasa tumesema tutaichukulia kipaumbele. Vijana Kenya 200,000 tutawamobilize, tuwapatie nafasi ya kuungana na kuhakikisha kwamba wanashughulika na mambo ya mazingira, tuweze kuhakikisha kwamba mito yetu iko na maji safi, tuhakikishe ya kwamba tunapanda miti, tunatengeneza mabarabara, tunaweka greening ya city yetu ama cities zetu katika taifa letu la Kenya, tunatengeneza zile barabara ambazo zitatusaidia, na pia tunajenga manyumba ambayo itaweza kulipwa na mwananchi wa kawaida. Nyumba ya shilingi 3,000, nyumba ya shilingi 4,000 kila mwezi, na baadaye hiyo nyumba inakuwa yako. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sasa hapa tutakuwa na mambo kama manne. Kwanza tutakuwa na works. Kila mtu apate ajira ya kutafuta riziki. Ya pili, tutahakikisha ya kwamba tunafanya mambo ya greening. Tunapanda miti, tunaondoa mambo ya pollution, tunaondoa solid waste. Mnaona ile matatizo iko kwa hii ni supposed kuwa mto, lakini sasa ni sewage na ni sludge. Ni kweli ama si kweli? So na hiyo kazi yote serikali peke yake, ndio tumesema tuunganishe mashirika mengi waungane na sisi ndio tutekeleze jambo hili. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Comgreen, nyinyi tayari mumetuonyesha ya kwamba inawezekana, na mimi nataka niwapongeze. Hii kazi mumefanya hapa tayari imeonekana ya kwamba greening is possible. Tayari imeonekana ya kwamba we can change hii mto badala ya kuwa mto ambaye ni ya uchafu, tunaweza kuisafisha, na vile vile mnaweza kupata nafasi ya riziki, si ndio? So we are going to pick from your example, ndio tuweze tutembee pamoja, tuhamasishe vijana wengine wote hapa Nairobi na Kenya mzima. Tunaanza hapa Nairobi tarehe 1 mwezi wa Oktoba, in another 2.5 weeks tutakuwa na vijana 20,000 watakaofanya kazi hii. Baadaye cities yetu ine ingine, Mombasa, Kisumu, Nakuru na Eldoret tutawajumuisha. Baada ya mwezi moja tutaleta zile kaunti zingine zote. Mwisho tunataka kuwa na vijana 200,000 wanashughulika na haya mambo ya mazingira. Wangwana wa Comgreen, mko tayari? Si nyinyi ndio jeshi ya mbele?
Ama na nyinyi ndio mko na experience, mta lead the way. Sasa si mmekuwa mkifanya hii kazi bila kulipwa? Sasa hapo mbele nitawapanga. Aya, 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 aya boss. Si ndio? Sasa wacha nisikie kutoka mmoja wenu boss.
So Your Excellency and PS and all protocol observed. Habari yenu? Najua mko sawa, si ndio? So sisi kama Gomgreen tulianza on 20 julikana kwa jina ya uhalifu. So sisi tuliamua kubadilisha mienendo ya Korogocho, kushika mavijana kama wenye walikuwa kwa crime, wengi wetu walikuwa kwa crime. So they decided to change their life, ambayo si tukaweza kushikana tukasema nini tunaweza fanya ambayo ni constructive, ambayo government inaweza kutu recognize. So si tukaanza kutoa takataka ambayo venye umeona the place before, na tukajenga park from since 2017 hadi saa hii. Si tumeishi, tume volunteer hadi wengi wetu mabibi zao pia walitoroka, kwa sababu unapata unakuja enyewe you are doing this thing by passionate, lakini mfuko yako unaenda home bila kitu, unaona? So sisi hapo hivyo si tungesema Your Excellency uweze kutuangalia na moyo mkunjufu. Sisi yenyewe tumeumia sana, kwa sababu hata saa hii this is our strategic plan, na ndio nataka uende uisome uipitie, na hizo vitu zote zenye ziko hapo agenda tulifanya on 2022 iko na maneno ya affordable housing, cause our plan was houses zijengwe karibu na mto ambao zitakuwa zina face this side, ambao mtu atakuwa anasikia vibaya kutupa takataka. That was our first plan. Plan ingine ni kuosha hii mto, cause we believe that ma shosho wetu na maguka wetu na mababa zetu, they used to tell us that people used to swim here and kutega samaki. So tunataka turudishe hiyo nini ya mababu zetu na mababa zetu venye ilikuwa. Other thing ni pia hii footpath iende mpaka town, mpaka huko mbali huko mbele, sababu watu wanaweza kuja hapa wa cycle, marathon zinafanyiwa hapa hivi, na pia tuweze ku create more spaces za watoto wetu.
Tumeelewana kabisa. Uko chonjo?
So na mimi ile kitu ningependa, Your Excellency, ningependa kuomba hivi, kama unaweza niambia nikuje State House tukunywe na chai. Sijaikalia hiyo kiti ya State House. Sijaikalia hiyo kiti ya State House, Your Excellency. Yeah, nitafurahia sana. Sawa. Na wewe ndio president ambao umeweza kutu recognize kwa hii maneno ya mazingira, kwa sababu mbeleni tulikuwa hata Michuki Park, si ndio tulifanya hiyo kazi yote, lakini hata tukupatiwa nafasi ya kujiongea kama si vijana. Na pia hapa sio sisi peke yetu tuko hapa, kuna the other groups ambao pia wameweza kufuata mienendo yetu. Umeona wamegawanishwa pia kwa zones na pia wanafanya kazi ya mazingira. Hope kuna siku utakuwa na nafasi tuweze kuzunguka hii Nairobi wote, uone ma youth pia ile kazi ambayo wanafanya.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you, my friend. Asante sana bwana Chair. Umezungumza kama wanaume 20. Na unaelewa ile kitu unasema. Na vile umesema tuna zone the whole of this 45 kilometers. Ngong mpaka mahali exit kule Ruai ikienda Machakos ndio ielekee Kitui. So hii zone yote hii tutaitengeneza, na kwa mapenzi ya Mungu tunataka hii maji irudi vile ilikuwa. Maji ya blue watu wanaweza kuswim, inakuwa mahali kuna samaki watu wanaweza kutega, na pia tuweke hiyo program umesema ya affordable housing. That is why we are here. Tunaelewana? So sasa tumejipanga vizuri na mtaona mambo mjawahi kuona hapa. Sawa? Kwa na imani, sio? So asanteni sana. Wacha sasa tuendelee na ile kibarua tulikuwa nayo. Hawa watu wangu wakuja na mimi hapo. Kuna statement nataka kufanya pale ya Kenya mzima.